Mimi napenda kusema kwanza asante sana. Asante sana kwa timu kwa ujumla kwamba imepambana. Tumepata matokeo ambayo matokeo mazuri, maana ushindi wa goli 4 ni ushindi mnono sana. Alafu kielekea kwamba tuna game ngumu mbili zimejipanga. Game ya zidi Azam ya FA na tuna game zidi ya mtani wetu tarehe 3. Kwa hiyo matokeo ya leo mimi naamini kabisa yameongeza morali. Yameongeza morali kwa Simba kuelekea mechi zijazo, naamini tutapata matokeo mazuri.
Kipindi cha pili mnapoteana katikati, tunaona Simba ikitafuta matokeo kwa tabu sana. Mbeya City wanafika golini kwenu, lakini pia tunamshuhudia Beno Kakolanya, mambo kama anakuwa si mambo hivi. Inasemekana kiwango chenu cha kipindi cha pili kinawapa confidence wapinzani, wanaona Simba sasa hivi ya kawaida.
Kipindi cha pili ndo aliomba Kaizer Chiefs mpira uishe, kipindi cha pili hicho hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba unapoona Simba labda kama inafanya vibaya, hiyo ni game plan. Sometimes timu inapoya sehemu fulani, ndio maana kuna walimu wanasimama dakika 90 pale. Kwamba ukiona labda Simba inapoya katikati, labda kuna mistake imefanyika, ndio maana kuna sabu, kuna maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mimi siamini kwamba labda Simba inakata upepo, kitu kama hicho hakuna. Mimi naamini Simba ni klabu bora na itazidi kuwa bora na ina wachezaji ambao wazuri wanaweza kuitupeleka Simba mbali zaidi. Yes.
Kuelekea tarehe 3 anakutana Simba na Yanga hapo, mechi ambayo ilikuwa na vurugu vurugu nyingi, makando makando mengi.
Ndio.
Sasa yao yao yanaelekea kuwa, una lipi la kuongea na wana Simba na wana Yanga pia?
Yeah. Mimi kama ninavyosema kwamba wana Simba si tupo hai morali, yani morali uko juu kuelekea tarehe 3. Mimi naamini nakwenda Songea, sisi tunapata matokeo, tunafuzu kuingia finali, tunarudi kwa Mkapa. Mimi nataka tarehe 3. Tarehe 3 Yanga waje. Yanga waje, wasimsikilize Mzee Mpili. Soka la Mzee Mpili ndo wao akina marehemu Mzee Akilimali, soka lao lishaisha. Kama mimi angeongea engineer tulete timu ningeona da kweli Yanga inayumba. Wasimsikize Mzee Mpili. Walete timu uwanjani tucheze mpira. Mimi naamini sasa kama wewe leo Simba kama Simba unaanza kuisomea kanuni, sijui kuna kosa gani, sijui kanuni ya ngapi, hatuendi uwanjani. Alafu unataka uende kimataifa. Je, unaenda kimataifa kama Simba unaisomea kanuni, ukienda kukutana na Mamelodi, TP Mazembe, Al Ahly utafanya nini? Si utakimbia airport. Kwa mimi napenda ili kama soka lao liendelee, wafike mbali, wasiogope mpira. Hao mambo ya kusoma kanuni yote ni uoga tu. Yaani yote kwa yote kwamba Simba iko moto na wao Simba wanaiogopa. Simba imeshinda goli 4-1, wao wameshinda goli 3. Dakika ya 93 ndo wanapata ushindi. Yaani sawa na sema ni maiti iliyopiga chafu ya Monchwali, maana mpira ulikuwa anaisha Yanga anafungwa. Lakini miujiza ya Mungu, sijui yale magoli yametoka wapi. Mimi yule goalkeeper mimi hadi leo simuelewi yule goalkeeper wa Mwadui. Yaani tangu mechi ya FA yule kipa mimi simuelewi. Mimi nasema kweli. Yule kipa wa Mwadui mimi nasema simuelewi. Alimpa goli Kaseke kule na yale magoli ajabu ajabu alofungwa dakika 2 pale. Mimi nasema wale Yanga wana mazingira lakini mpira hawana. Mpira wao ndo ule hadi wa dakika 89 Mwadui anaongoza. Kwa hiyo mimi napenda niwaambie, mimi siwatishi. Simba kamaliza mpira anaongoza goli 4. Kama wakiogopa waogope, lakini wakija watafungwa tu. Mimi sina maneno ya kulembesha lembesha.
Bigi, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimezoeleka kusema kwamba mpira wa zamani wanaocheza Yanga na mpira wa sasa hivi tofauti.
Yeah.
Ukiangalia mechi hizi mbili ambazo amecheza kocha Nasreddine El Nabi analitambaliza soka safi sana, hamuogopi hili?
Soka lile la dakika 89 Yanga anaongozwa goli kwa Mkapa, ndo soka lile.
Haikuzoeleka Yanga kufunga matatu matatu, sasa hivi anaingia.
Yaani matatu yale utapata huko kwa Mwadui tu. Lakini unapokutana na Simba dakika 89 ukishakufa goli kama zile, yani jiandae kuongezwa. Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga hana mpira wa kuifunga Simba na Yanga hana kikosi cha kuja kuisumbua Simba. Si tarehe 3 tunakuja kutangazwa kuwa mabingwa kwa mara nyingine tena. Yaani wakae wakijua waje waje, lakini wakija kwamba wanakuja kuja kufanya Simba tunatangazwa kuwa mabingwa, hakuna kutuzuia. Yeah.
Bigi, uogope wewe kuingiza kuna shika jeupe.
Huyo Mzee Mpili anasema atavisha watu sana. Ile mikwala yule ngariba tu, ngariba yake akataili watu huko. Mimi naambia kitu kimoja, huu mpira. Yaani asipige mabiti wala nini. Yeye kama anaweza kuwavisha watu sanda aje hapo amvishe sanda Chama, amvishe sanda Miquissone. Mimi nakwambia kweli tucheze mpira, masuala mabiti mabiti, watu waogopi mabiti. Sisi napiga mpira babu. Ndio maana Simba hii hapa ukizungumza Afrika Simba inaogopa. Kwa hiyo sisi hatuogopi maneno ya Mzee Mpili, sisi tunaamini tuna kikosi, waje kwa Mkapa tarehe 3 tuje kuonyeshana umwamba.
Bigi, huo moto wa Prince Dube hauogopi hiyo baba?
Dube kwanza kiatu apate, kiatu hakiwezi kwenda Chamazi, kiatu kifuate Kariakoo. Yaani kiatu utakikuta Kariakoo kwa Msimbazi kama sio John Bocco Meddie Kagere. Kiatu akiendi Chamazi, kubali maneno yangu na kukwambia Dube achukui ufungaji bora.
Sawa, lakini hiyo mechi ya nusu fainali huna wasiwasi wowote kule Songea?
Uko Songea? Yule Dube anatuliza, utamtafuta yule. Mimi nakwambia kweli.
Maneno hayo tutatafutana siku.
Utanitafuta after game, mimi nitakuwepo Songea.
Takutafuta kweli ujue.
Amini mimi nakwambia Dube atoboi. Na kama akitoboa goli lake kama la Mbeya City 4-1. Haina shida.